Tunaenda kumalizia labda then tusome vifungu vya neno la Mungu. Ndugu wasikilizaji ambao mnanifuatilia kupitia muda huu, naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Imani Mwasunda, mchungaji Imani Mwasunda. Yeah. Nipende kukaribisha sana katika kipindi chetu cha mahubiri na maombi, na leo ni siku nzuri sana. Leo ni siku nzuri sana, tarehe 17 mwezi wa 12, na mimi nikihubiri maeneo ya hapa Dar es Salaam Tanzania. Nipende kuwakaribisha sana tena sana. Yeah. Tunapoongelea muda mwingine wa wokovu, wewe ni kiumbe kipya uliyeumbwa namna ya Mungu na unaishi utu upya na sio ule wa kale. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo unapookoka, kuokoka sio ushamba. Kuna mwingine unaweza ukasema eti mtumishi, nikiokoka baba na mama atanitenga. Acha akutenge. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, duniani ulikuja kivyako, utaondoka kivyako. Kwenye hukumu ya Mungu hata kuwepo baba yako, hata kuwepo mama yako, hata kuwepo mjomba wako, hata kuwepo rafiki yako, huyo shosti yako atakuwepo. Kwa hiyo kuokoka ni maamuzi ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usimwangalie mtu, hai, acha wazazi wakutenge eti kwa ajili umeokoka, acha ndugu wakutenge eti kwa ajili umeokoka, lakini Yesu bado atakuwa baba yako, Yesu bado atakuwa mlezi wako, mdhamini wako. Usikate tamaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo lipo jina la Yesu ni kuu. Yesu atakusaidia katika maisha yako, atakutoa chini na atakuinua juu. Usikate tamaa.